Kwa upande wa maji, licha ya mafanikio yaliyopatikana kwenye miaka 5 iliyopita, tatizo la maji bado ni kubwa kwenye maeneo mengi nchini. Hali hii inachangiwa na usimamizi usioridhisha wa miradi na vile vile matumizi mabaya ya fedha zinazotengwa kwa ajili ya upatikanaji wa maji safi na salama. Miradi mingi imekuwa ikitekelezwa kwa kutumia fedha nyingi, lakini baada ya muda mfupi maji hayapatikani. Hivyo basi, katika miaka hii 5 tunaweka mkazo mkubwa katika kuimarisha usimamizi kwenye utekelezaji wa miradi ya maji. Na hapa niseme na kwenda kufanya mabadiliko makubwa ya mainjinia wa maji huko kwenye mikoa. Kwa sababu fedha nyingi zimekuwa zikitoka wizarani kwenda mikoani, lakini utekelezaji kwenye mikoa unasuasua. Sasa walioshindwa kutuletea maji na kutumia fedha nyingi wakae upande watupishe, tuingize damu mpya. Lengo ni kufikia azma ya kufikisha maji kwa wananchi kwa 95% mijini na 85% vijijini ifikapo mwaka 2025. Na katika hilo nataka nimwambie waziri wa maji, yupo? Ile kauli yako ambayo nami niliikopa kwako, unayowaambia wenzio ukinizingua tutazinguana, inarudi kwako. Tunakwenda kutunisha mfuko wa miradi ya maji. Tunakwenda kuangalia vyanzo vingine ambavyo vitakwenda kutunisha mfuko wa maji ili twende tukatekeleze upelekaji wa maji kwa wananchi kwa haraka. Lakini kama nilivyosema, tunakwenda kuondosha utendaji mbovu na kuweka utendaji mpya. Sasa na hapo napo tukishindwa, waziri wa maji kabla kusema mimi itabidi uondoke mwenyewe. Mheshimiwa Spika, swala jingine tutakalokwenda kulifanya kwenye masuala ya maji ni utunzaji wa vyanzo vya maji na kulinda mazingira. Maeneo mengi yanapata shida ya maji kwa sababu hakuna vyanzo vya maji au vimekauka. Kwa